Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kuzungumza, wanawake ndiyo tabia zao, kusema sana hivi ni maumbile yake kabisa, na psychologically mwanamke kwa siku anatakiwa at least azungumze maneno 40.
Maneno 40,000.
No, 40,000. Na ukimkuta mwanamke hasemi, dhoful hal, kimya, huyo ana changamoto ya afya ya akili, si desturi. Narejea tena, mwanamke kuwa yeye kimya hasemi sio desturi, huyu atakuwa na kitu kimempitia katika historia yake.
Mbona wamo ambao ndio wako kimya, wataratibu, wacheshi.
Wamo, lakini sasa kwa ucheshi, utaratibu tofauti na hiyo dhana ambayo tayari ninayozungumza mimi. Maana yake katika mazingira ya kawaida yuko na wenziwe, yuko na mumewe, mpaka asemeshwe na bwana ndo aseme, mpaka aulizwe Asha unataka ndo aseme. Hiyo ni ugonjwa kwa mwanamke, sio hali ya kawaida. Mwanamume anaweza akawa yuko hivi kutokana na nature, asili, maumbile ya mwanadamu. Mwanamke anakuwa talkative zaidi kuliko mwana.
Labda naye amerisi mwanamke kwao, watu hawasemi sana.
Sasa sikurithi pale, ile inakuwa ni aina ya wazee wake anavyoona, kwa sababu si kila kitu kwamba kinaenda genetically, lakini wakati mwingine unaweza ukajifunza vitu kwa tabia subconsciously. Inawezekana mtoto analelewa si mama yake wala si baba wala si mtu wake wa damu, lakini toka mchanga anayewalea baba, anayemlea baba mlezi au mama mlezi ana tabia fulani fulani, na mtoto yule atazichukua
Mwalimu Hassan, na kabla ya kuja na swali, huyo anaweza kuwa katika yale maneno 40,000 kwa mwanamke anaweza akafikia 10,000, anaweza kufika?
hata kidogo.
Hafiki.
Na sio lazima kwamba hiyo ndo maximum, sio lazima atumie yoyote, kwa sababu wakati mwingine huna cha kusema, si unyamaze.
Eh, ah, ndio yote.
Mwanamume anazungumza maneno mangapi kwa siku?
Eh.
5,000.
Kaachwa sana.
Na akipindukia mwanamume kuzungumza maneno mengi atakuwa na matatizo yeye. Ndio watu wanaume wengi wenye tabia ya nongwa nongwa, kiburi kiburi hivi. Zaidi wale nongwa nongwa ni wale watu ambao wanaopindukia kuzungumza ama mdomo uliopindukia, wana matatizo haya.
Kwa pia wanaume wana mdomo kama hivi wapo sana.
Wapo wa kutosha na utawaona katika maeneo yetu.
Haya.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.